Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Baada ya kuongelea mimi na tafsiri Surat Amma, leo inshallah nitaongelea kuhusu Surat Naziat. Naziat, wacha tujue nini sura hii. Sura inaitwa Naziat. Ili jina Naziat kaiita yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasul ameita hii sura, kaita inaitwa Surati Naziat. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyoapa alisema wan naziati. Na nakusudia nini naziat? Nakusudia malaika. Na kama ni sura inaitwa As-Sahira. Hii sura unaweza ukaita Surati Naziat, hadi Naziat kaita Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ama Sahira, maulama wamejitahidi wakaita inaitwa Surati Sahira. Jihadi tu, jitihada ya wana ulama. Na kama inaitwa Surati At-Tamma, kama vile bado kujitahidi kwa maulama wakaita Surati At-Tamma, kama ni kilma At-Tamma kiko kwenye Surati An-Nazi'at. Hii sura adadi aya zake ziko aya 46. Hii sura imeshuka na Rasul sallallahu alaihi wasallam yuko Makka. Wakati inashuka ilikuwa namba ya 81, na wakati iko kwenye mushafu na imekuwa namba ya 79. Na hii sura inaongelea kuhusu siku hali ya Yaum al-Qiyama. Inaongelea kisa cha Musa na Firaun. Inaongelea kuhusu kuumbwa mwanadamu na kuumba samawati wal ardh. Yani namwambia mwanadamu, angalia mimi nimeumba samawati wal ardh. Na inaongelea kuhusu Yaum al-Qiyama, na inaongelea mushirikina wale wakufari wa Maka wa Quraysh walikuwa wakimuuliza Rasul sallallahu alaihi wasallam lini itakuwa Yaum al-Qiyama. Ama sura kula maksadi yake inasemea kwamba hii sura inakuonyesha kama vile unaona Yaum al-Qiyama kida mbele yako. Na kwa nini Mwenyezi Mungu anakuonyesha Yaum al-Qiyama mbele yako kabla haijaja? Kusudi anajalia hofu kwenye moyo wetu, hususan wale ambao hawasadiki, wale ambao hawaamini, na kuwa hofu wao katika moyo wao. Ukiwa unaanza kuona Yaum al-Qiyama inakuwa hivi inakuwa hivi, sasa unaanza kuwa una hofu, unafanya nini? Unakuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Alafu hii sura inaongelea kuhusu Yaum al-Qiyama, inaongelea kuhusu ya saa, inaongelea kuhusu muttaqina, watu ambao wema watakwenda wapi, na inaongelea kuhusu mujrimina watakwenda wapi, inaongelea kazi za malaika wanazofanya. Yani inaongelea mambo mengi karibu yote ya kuhusu Yaum al-Qiyama. Na hii sura ina mumayizata anna Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali, anasali na hii sura. Hii sura kasalia Rasul sallallahu alaihi wasallam pamoja na surati al-Ma'arij kwenye rakaa moja. Yani kasoma surati an-Nazi'at na surati al-Ma'arij kwenye rakaa moja. Yani rakaa moja hiyo kasoma sura mbili. Halafu hii sura katika mumayizat kilmat an-Nazi'at. An-Nazi'at haiko kwenye ile sura hii, na as-Sahira haiko ila katika hii sura, na at-Tamma haiko ila katika hii sura. Tayeb. Hata tuanze kuongelea kuhusu tafsiri hii sura. Amesema Mwenyezi Mungu wanaziati gharqa. An-naziat wale malaika, wale malaika ambao wanatoa roho ya watu wabaya, yani sio Waislamu, sio muuminin, wanatolewa roho. Hasa hii Mwenyezi Mungu alivyoanza, ameanza ameapa kwa malaika wanaziati gharqa. Naziati imekwambia wale malaika ambao wanatoa roho za makafir na watu wanaomfanya maasi kwa nguvu mno, yani hutolewi roho kwa wepesi, kutoka roho kwa nguvu sana. Na akaapa kwa annashitat, wale malaika ambao wanatoa roho ya watu wema kwa taratibu, kwa huruma, kwa imani. Hata mtu mutahisi kama vile ametoa maji yako mdomoni, tone la maji lilipodondoka mdomoni, yani kwa jinsi ilivyokuwa wepesi wanapotoa roho watu wema. Na akaapa wasabihati sabha, yani sabihati wale malaika ambayo wanasabih huku, wengine malaika wengine wanatoka mbinguni wanasabih, wengine wanapanda mbinguni wanasabih. Aslan utaona alfajiri, maka Rasul kasema ukisikia sauti ya jogoo ujue jogoo anamuona malaika. Kwa hiyo uanze useme hivi, Allahumma inni as'aluka min fadlik.
Na wakati gani utaona jogoo anaweka sana? Wakati wa alfajiri. Maanake malaika wengine wanapanda, wengine wanashuka. Sasa maanake wanakuwa na kazi, wengine wanapanda, wengine wanashuka. Sasa wanabadilishana. Hasa wale malaika Allah akawaita wasabihati sabha, na akasema akaapa kadhalika fasabiqati sabqa, yani almalaika pia wote malaika ambao wanatimiza amri ya Mwenyezi Mungu. Falmudabbirati amra, aqsama Allah kama ni kwa malaika almunaffidha lilawamir Allah, maanake malaika wana kazi. Mwingine ananiambia Allah, wengine wana kazi kutoa watu roho, wengine wana kazi ya kushusha mvua, tena mvua haishushi, kila malaika ndo anayeshusha. Hizi hewa, upepo, upepo wa nguvu, upepo wenye rehema, upepo wenye kila aina, malaika ndo wanafanya hii kazi. Na kazi nyingi Mwenyezi Mungu anakuwa anawatuma malaika. Yote hii Mwenyezi Mungu kaapa na hivi vitu adhimu hivi. Na kwa nini kaapa? Mathalan mtu atasema wallahi alazim sifanyi kitu fulani, wallahi alazim baada sifanyi kitu fulani, wallahi alazim nitafanya kitu fulani. Hasa Mwenyezi Mungu alipoapa wanaziati wanashitati wasabihati fasabiqat falmudabbirati amra innama tu ايش بعدها yawma tarjufu rajifa, anakusudia kwamba mimi nimeapa kwamba iko yaum alqiyama. Hii yaum alqiyama ambayo itakuwa inatetemeka ardhi, inatetemeka ardhi, haiwi kama kawaida, sikio inageuka ardhi. Hii inakuwa nafkha ya mwanzo malaika wana yani nafkha alula, burugumu ya kwanza, ile sauti ya mwanzo ya kwamba ya ameshaanza kuja kiyama. Hii ndio dalala yake ya mwanzo. Maka itapigwa baragumu mara mbili. Mara ya kwanza ndio itafanya ardhi inatetemeka, inabadilika, inakuwa haiko katika hali yake. Mpaka anasema Allah, siku hiyo mwenye mimba anazaa, mtoto mdogo anasema zinamtoka nywele nyeupe kichwani, siku ngumu. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu kaapa kwa malaika? Na kwa nini Mwenyezi Mungu anaapa kwa mara anasema jibal, mara wal jibal? Ukiona wau na matha wanaziat wanashitat, haya maneno yote Mwenyezi Mungu anakuwa anaapa. Kwa nini Mwenyezi Mungu anaapa kwa viumbe wake? Awalan, Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndo mwenyewe anaapa anavyotaka. Yeye anaruhusiwa na ni haki yake na hakuna mtu atakayemuuliza. Kwa hiyo yeye akiapa kwa mawe, akiapa kwa jibali, akiapa kwa anapoapa Mwenyezi Mungu, utakuta surati Amma nyingi sana viapo Mwenyezi Mungu. Anasema Mwenyezi Mungu mwenyewe anaapa kwa makhluku yake kama yasha. Hamna mtu anamuuliza Mwenyezi Mungu kwa nini wewe umeapa, lakini wewe huruhusiwi kuapa ila kwa jina lake Mwenyezi Mungu. Na akiapa Mwenyezi Mungu haapi na kitu chochote, anaapa kitu adhimu, kitu muhimu. Ndio maana anasema Mwenyezi Mungu yeye anafanya, hakuna mtu atakayemuuliza. Lakini wewe utaulizwa. Nani atamuuliza Allah? Allah, kwa nini umeshusha mvua pale mimi hukunipa? Hamna mtu atamuuliza Allah. Allah, kwa nini mimi nimenipa maskini yule umempa utajiri? Hamna mtu anamuuliza Allah. Lidhalika ulivyoona Iblis na Allah alivyomwambia, ya Iblis usjudu li Adam, sujudie Adam. Akasema kwa nini nimsujudie? Nimsujudie mtu umemuumba kwa udongo? Mwenyezi Mungu akafanya nini? Akamfukuza kwenye rehema yake. Ibilisi na watu wake wote wale hawatoingia peponi kabisa kabisa. Kwa sababu nini? Mwenyezi Mungu akamfukuza kwenye rehema yake kwa sababu kakataa kusikiliza amri ya Mwenyezi Mungu. Na anasema Sheikh bin Uthaymeen, Mwenyezi Mungu ana haki, yeye anaapa kwa kila kiumbe chake, lakini mwanadamu huruhusiwi kuapa ila kwa jina la Mwenyezi Mungu au sifa zake. Yani huruhusiwi useme ukitaka kuapa sema wallahi wabillahi watallahi wa rabbil Kaaba wa rabbil mushaf. Lakini mambo ya kuapa mama yangu mzazi, baba yangu mzazi, hapo Waarabu wanaapa kwa warasi ibni, kwa kichwa cha mwanangu, kwa kichwa cha nani, cha babangu. Hivi vyote haviruhusiwi kuapa. Hivi kuapa ukiona neno dogo tu ulimini, lakini Mwenyezi Mungu akipenda atakusamehe, asipopenda atakuadhibu kwa kuapa, kwa sababu umeapa kwa jina sio la Mwenyezi Mungu. Kwa lazima mukae mnajua, ukianza kuapa uape kwa jina la Mwenyezi Mungu peke yake. Hata usiseme wa rasul wa nabii, pia hairuhusiwi, hata rasul usimwapi. Kwa hiyo hali sasa, darasa ya kwanza tushajifunza, ukianza kuapa lazima uape kwa jina la Mwenyezi Mungu peke yake na usiape kwa jina la mtu mwingine. Kwa nini? Faida yake nini hizi?
Hizi sura na kuapa kwa hizi na surati za, na kwa nini Mwenyezi Mungu anakusudia, kwa nini Mwenyezi Mungu alivyokuwa Maka kawashushia hizi sura ziko ameapa kwa fulani, ameapa kwa fulani, mara kaapa kwa mnaziat malaika, mara ameapa kwa sura zingine, kaapa kwa vitu vingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa sababu alivyoshuka aslan Maka, walikuwa Maka watu wanaabudu masanamu na walikuwa na dhulmu, wanakula mali ya yatima, wanatesa watu, hawampi mtu haki yake, ilikuwa dhulma sana. Fa alivyokuja Rasul sallallahu alaihi wasallam, sasa Mwenyezi Mungu anataka wao watu washike dawa moja, waingie kwenye dini yake, na ndio maana akamtuma Rasul sallallahu alaihi wasallam aje. Sasa ikawa watu hawa hawana Uislamu wala hawajui dini, ndio Mwenyezi Mungu akaanza kufanya nini? Katuma hizi sura kwamba mimi mmoja nastahiki ibada, mimi ndio nilokuumbeni. Hii kwanza, mimi ndio nilokuumbeni, mimi ndio ninastahiki ibada, kwa hiyo lazima mnitii. Na pia alikuwa anasema, maana Rasul kila akiwaita kwa watu kwenye da'wa, Rasul alikaa Maka miaka kutoka mdogo mpaka anafika miaka 40, wanamjua kwamba sio muongo, sio mla mtu wa dhulma, yani mzuri sana. Watu walikuwa hata mtu ana amana, ana hela yake anapeleka kwa Rasul sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul nishikie hela yangu amana, anajua hata ni dhulum. Lakini alipoanza kuita da'wa wakaanza kusema la, huyu kadhab, huyu muongo, huyu nini, huyu nini, hawakumsadiki. Fakawa Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa anaumia rohoni. Fa Mwenyezi Mungu akawa anamtumia mathalan kisa cha kama kwenye surati An-Naziat kiko kisa cha Musa na Firaun. Kwa sababu gani? Ya Muhammad, sio wewe peke yako ulopata tabu, sio wewe peke yako alikuona wewe muongo, marasuli wote kabla yako mpata hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe tulia, tulizana moyo. Rasul sasa atatulizana moyo, atakuwa moyo wake baridi. Kumbe sio mimi peke yangu ambaye wananikadhibisha watu wangu. Na katika hizi sura ithbat jaza, yani mathalan wewe umemdhulumu mwenzio, umekufa au amekufa, hukumlipa haki yake. Sasa yule mtu atapata wapi haki yake? Kwa lazima iko siku kwamba lazima urudishe haki. Ndio maana iko yaum alqiyama. Ndio maana hizi surati za Makka zilizoshuka Makka na kabla ya hijra zinaongelea kwamba iko jaza. Mimi nimefunga, mimi kila siku nafunga, mimi kila siku naswali, yule haswali, nitakuwa sawa yaum alqiyama? La, maana iko mizani, iko hisabu. Ambaye anafanya khairi atapata, ambaye anafanya shari atapata. Lazima kwamba kumbe watu watajuaje? Ndio maana ikashuka hizi Qur'ani na akamtuma Rasul sallallahu alaihi wasallam na marasul kabla yake. Halafu katika hizi sura za Makka, Makkia hizi zinaongelea mambo ya janna. Ya Allah, kama tulivyoongelea inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba, shufi kif mabustani, mashamba. Wewe peke yako mto wako wewe mwenyewe unaona mto huu, mto Rufiji, sijui mto nini huo, mnashirikiana umma wote, lakini janna wewe mto wako peke yako, wako peke yako, huko chini ya nyumba, inapita chini ya nyumba yako, inapita chini ya nyumba yako. Huo mto unakuwa mto wa asali, mto wa maziwa, mto wa pombe, yani maziwa meupe, maji matamu ya kwako mwenye miliki yako. Yote hiyo unapata watu ambao wako peponi. Halafu pia naongelea mambo ya moto. Moto huwa anasema ulikuwa umeanza umebadilika rangi mara ngapi, sijui mwaka 1000 unawaka umebadilika na rangi fulani, na mwaka 1000 uliofuatia ukawa na rangi fulani, na sasa anasema mweusi, moto mweusi. Huo moto tu, kitu chochote kikikaribia kinayayusha, kinakuyayusha uso. Jinsi utakuwa moto utakuwa mkali sana. Halafu sio basi moto, nguo utapewa kuvaa lazima uvae, utavaa nguo ya moto. Maji utapewa kunywa, utakunywa maji ya moto. Nasallallahu, Mwenyezi Mungu asitujalie kuwa watu wa motoni kabisa. Na kama ilikuwa lazima sasa Uislamu yuko sheria. Fa hii Qur'an imeshuka ikawa ina sheria kwamba itakuwa hivi, itakuwa hivi. Mathalan kuoa utatakiwa utoe mahari na ufanye hivi, biashara ukinunua ufanye, yani imewekwa sheria katika dini. Unaona Uislamu kitu chochote kiko. Mathalan mirathi, marithi wanahitaji urithi. Hii urithi Uislamu umeelezea. Zamani alikuwa mwanamke hapewi urithi, na mwanamke alikuwa jua kwamba juu ya hivyo, alikuwa juu ya kwamba yeye anarithiwa. Yani akiwa mfano amekufa baba, kaacha mke na mama na wake wengine, mtoto wake wa kiume zamani anarithi ile mali ya babake na paka mke wa babake na mrithi, jinsi zamani ilivyokuwa. Lakini kaja Uislamu kaambia la, kuna hivyo urithi iwe hivi iwe hivi, mtoto wa kike apate ngapi, Kwa hawapi mtoto wa kike. Mtoto wa kike apate ngapi? Mtoto wa kiume apate. Saa nyingine mtoto wa kike kwenye urithi anapata kuliko mtoto, kuliko ami yake, kuliko nani wake. Yani sio kila mara mwanamke anapata nusu, saa nyingine mwanamke anapata zaidi kutokana na ile hali anaye baba, hana baba, ana baba mdogo, baba mkubwa. Na pia katika hizi sura za Maka zote zimetajwa visa vya mitume kama nilivyosema kuhusu kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam sio wewe peke yako basi waliokukadhibisha umma. Kama niko kisa cha Adam na Iblis, na pia katika surati al-Baqara, surati al-Baqara madaniya. طيب بعد ذلك يقول يوم ترجف الراجفة. Nimeshakwambia hii baragumu ya kwanza inatetemesha ardhi, inatetemesha ardhi. Baada yake haujakaa vizuri inakuja tetemeko mwingine. Huu mtetemeko mwingine unaokuja tatba'uha radifa, hiya nafkha thania. Hii nafkha ya pili ina ambayo wote tulikuwa maiti wote tunafufuka. Hii radifa wote tunafufuka. Tayib, tatba'uha arradifa. Baada ya kufufuliwa sasa inakuwaje? Anasema Allah Ta'ala, qulubu yawma idhin wajifa, yani wewe ulikuwa umekufa umelala miaka uko kaburini. Na anasema Sheikh Abubakar Jazairi, baina nafkha ya mwanzo ile baragumu ya mwanzo na baragumu ya pili miaka 40. Na miaka 40 ya Allahu aalam, miaka 40 ya kwetu sisi au miaka 40 ya yawm al-qiyama. Liana si yawm al-qiyama siku moja hawali 50,000, siku moja kama vile mwaka siku moja hawali 50,000 sana, siku moja kama vile miaka 50,000 yawm al-qiyama, siku moja jinsi ilivyokuwa refu kama vile miaka 50,000. Hasa anasema hii nafkha al-ula na nafkha al-thania, yani Kiswahili wanahitaji baragumu ya mwanzo na baragumu ya pili baina yao miaka 40. Baadaye anasema ikishafufuliwa sasa, tumeshafufuka sasa, angalia moyo utavyokuwa, maana unaogopa. Qulubu yawma idhin ajifa wajifa, anasema mioyo inaogopa, hasa anasema makufa. Inshallah, yani sisi Waislamu Mwenyezi Mungu atujalie tupate malaika tuambie msiogope, tumainini, mko kwenye khair. Lakini mioyo itavodunda hiyo siku, absaruha khashia, yani absar yani macho, macho yatatoka nje kwa jinsi ya hofu. Umeshtuka, ulikuwa umelala maiti, unajishtukia uko hai unatembea. Lidhalika Mwenyezi Mungu anasema hii siku adhim. Baadaye anasema yaquluna, wanasema huku wanastaajabu, a inna lamarduduna fil hafira, yani baada tushakufa tushakuwa maiti, mifupa imeshatiginika, tunarudi tunakuwa hai. Tushakuwa hai. Aidha kunna idhaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira. Idhan hii khasara kubwa sana kurudi tuwe tena tuwe hai, na safari hii kurudi kuwa hai sio kama mwanzo tulivyokuwa hai. Mwanzo tulivyokuwa hai tulikuwa tunafanya, tunaswali, tunafunga, tunafanya ibada, lakini mara hii tunakuwa hai sio kwa sababu kufunga na kuswali hakuna ibada, kuna jaza. Shufu wewe umefanya nini siku hiyo. Na anasema Allah Ta'ala, qalu tilka idhan karratun khasira fa innama hiya zajratun wahida, fa innama hiya zajratun wahida, ay mlio mmoja tu, malaika anapiga ile sauti, watu wote tunaamka, nashtuka, wote tunasimama. Anasema tu kwa sasa tukishasimama hakuna fa idhahum bisahira, yani ايش itakuwa ardhi ya duara, si ardhi sasa hivi ya duara, itakuwa iko sawa sawa na nyeupe, hakuna la mlima wala hakuna miti wala hakuna bahari, hakuna chochote, tunakuwa mlima, ardhi nyeupe. Na wanasema pia sahira, yani siku hiyo hakuna kulala tena, takaa macho miaka 50,000, na sisi tuko macho, tunasimama, tunangojea hesabu, tunamngojea Mwenyezi Mungu ashuke aanze kutuhesabia.
Malaika huku, moto tunauona pale, janna tunaiona ile, malaika tunawaona, majini unawaona, mashetani unawaona, watu wamejaa kuanzia Adam mpaka mwisho, kila mmoja na hali, hakuna mtu anamjua mtu. Unamuona babako yule tu, hala humsalimii wala huna mpango naye. Mwanao unamuona mwanao yule wala hakujui wala humjui. Siku hiyo hakuna kujuana, kila mtu na amali yake. Baada dhalika anasemea hal ataka hadithu Musa. Baada yake anaongelea kuhusu hadithi ya Musa alayhi salam. Kabla sijaongelea hadithi ya Musa alayhi salam, nitaongelea inshallah kwenye hisa inayofuatia. Nataka kukuambieni kwamba kama nilivyosema kwanza, Mwenyezi Mungu anaapa kwa viumbe vyake kama anavyotaka, lakini wewe mwanadamu huruhusiwi kuapa ila kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na hii sura ilikuwa inasemea kwamba roho ya mwanadamu Islam inatoka taratibu kwa huruma, wala haihisi maumivu mwanadamu Islam. Mtu mwema akianza kufa, mwenye kushahada la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, yani saa ya kufa anakufa kwa utaratibu, kwa huruma, yani bila maumivu. Lakini ukiwa mtu ambaye huna amali njema au kafir, unatoka roho kwa ugumu sana. Hii nilikuwa nataka kuongelea kuhusu surati Naziat. Tayib, madam tushajua kwamba roho za kufar zitatoka vipi na roho za watu wema zitatoka vipi, kwa hiyo tunatakiwa Qur'ani hii tuitimize katika maisha yetu. Qur'ani hii tuitimize kwenye maisha yetu. Yani vipi? Yani kila unachofanya lazima ujue wewe uko kwenye ibada, na kila unachofanya, kila unachojifunza ujue lazima, kama ulikuwa unaapa mathalan kwenye hii sura, kwa unaapa kuhusu baba au mama au nani, kuanzia leo unafanya nini? Unatakiwa uache kuapa kwa ha au majina ya ghaira Allah. Hadha wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Pata faida
Hiyo faida gani mmepata?
ya yaumul kiyama.
Aiyo. Sasa yawm al-qiyama ushajua kama iko yawm al-qiyama, umetengeneza nini kuhusu yawm al-qiyama? Umefanya nini au utafanya nini? Lazima uweke
Inshallah, inshallah tutengeneze, inshallah tujatengeneza kitu, lakini tutatengeneza inshallah.
kweli. Inshallah Mungu atujalie tutengeneze mambo mema, tufanye mambo mema.
Sawa.
Mambo mengi kwa sisi katika Uislamu natakiwa tutengeneze kwa sababu hii siku hiyo. Kama nishasema kwenye sura Amma, haki ya Mwenyezi Mungu anasamehe yawm al-qiyama. Haki ya Mwenyezi Mungu anakusamehe, lakini haki ya viumbe ujue haisameheki. Kwa hiyo haki ya mfano mathalan umemteta yule kiumbe, mathalan umemkopa ukumrudishia, mathalan umemdhulumu, umemchukulia mali yake, ukae ukijua mwanadamu yoyote yule ambaye amefanya hivyo, hukuki ya Mwenyezi ya viumbe ya Mwenyezi Mungu asamehe.
Eh,
Kwa hiyo angalia kama kuna mtu ana haki ya mwenzie, aombe msamaha au ampe haki yake.
asame.
Amefariki yule mtu, mtafute watu wake, mpe haki yake. Sawa, haya maneno Mama Nura, asante sana. Haya, kuna mwingine anayepata faida gani jamani?
Faida tumeipata kwa sababu kwanza kule kitendo cha kutuchambulia kweli tumeiona wanaziati, na nasema hivi ni kwamba yani faida tumeipata kubwa mno.
Ongeza sauti yako.
Kwanza kwa mimi naona imenitisha mno, naona yani kama bado na safari ndefu ya kuhangaika na ahera.
Wallah, safari ndefu. Safari ndefu ndefu, sio mchezo.
Alafu yani safari ndefu alafu ni ngumu mno.
Naam, naam.
Alafu pili, ile kwanza kitendo cha kutuchambulia moja kwa moja, maanake tunajua, nasema tunaijua wanaziati, lakini sasa jinsi ulivyotuchambulia, yani nimeingiwa na hofu kubwa.
Mama anakuambia zidisha sauti, hatusikii. Ongeza kidogo. Aiyo.
Yani hiyo siku ambayo imenifanya mimi naiona ngumu kuanzia hapa nilipo, naona niko kwenye hali ngumu mno. Yani natafakari ya niliyoyafanya na mpaka sasa nayafanya. Kwa hiyo ndio hivyo, naona namuomba Mungu hiyo siku atuhurumie kwa rehema zake, maana naona kweli
Amin, amin.
Amin, amin, amin.
Amin, amin, amin.
kama wanadamu kama sisi tumekuwa, yani sijui Mwenyezi Mungu aturehemu, lakini kwa kuweza ya Rabbi atuwezeshe.
Aturuhumie na. Amin ya Rab, aturehemu.
Asipoturehemu sisi tumepotea, sisi tumeungua.
Tumepotea.
Haya jamani, kama ni faida gani nyingine? Kuna mtu ataongeza kitu? Hadha طيب، والله تعالى أعلم، وصلى الله على نبينا Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in.
Sallallahu alaihi wasallam.